Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Hivi karibuni tumeona ya kwamba rais wetu William Samoei Ruto ni kana kwamba kuna jambo fulani inamsumbua katika akili yake. Amekuwa katika siku zote kuanzia maeneo yote, akiwa kule katika maeneo ya Kakamega ya Western, akiwa katika eneo la Narok. Kazi yake kubwa imekuwa ni kumtukana our party leader Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kama kiongozi wa DCP na pia kama kiongozi katika upinzani, the alternative government, hakukosea wakati aliposema kwamba rais wetu William Ruto afya yake imezoroteka hadi kwamba masikio yamekuwa yamefika juu. Everybody can see from the media vile ambavyo hali yake ilivyo, na akaanza kusema mambo mengine ambayo imetukasirisha kama chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Na sisi tumekuja mahali hapa tukiwa pamoja na viongozi wa DCP katika kaunti ya Nakuru. Tuko na yule kiongozi ya vijana hapa anaitwa Jai Jackson. Tuko na yule ambaye anasimamia Academia and Research, Dr. Alphonse Owino. Na tuko na mwanasiasa mashuhuri hapa anaitwa Mheshimiwa Kafue. Sisi siku ya leo tunasema hivi ni ya kwamba Rigathi Gachagua aheshimiwe, na sisi tunaomba wabunge katika parliament hii ya 13 waweze kumimpeach President William Ruto, is supposed to be impeached on health grounds. Tumeona kwamba yule ambaye ni president wa Amerika akiweza kutangaza kwamba afya yake iko katika hali fulani. What is so secretive about the health of our President William Ruto? Wewe Ruto, tunakuambia Ruto, wewe Ruto, tunakumbuka kwamba umesema kwamba ati Rigathi Gachagua aliua msichana fulani wa Dedan Kimathi. Kama unasema kwamba aliua huyo msichana wa Dedan Kimathi, kwa nini wewe wakati huo hakuwa ameappointiwa kama deputy president? Why did you appoint a murderer to be your running mate as a deputy president? Wacha kucheza kitu inaitwa dirty politics. Mimi ningependa kusema hivi. Wewe William Ruto, you are pointing a finger ukielekeza huyu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, a party leader, na kuna vidole vingine vinakuelekeza tatu. Na mimi ningependa kukuambia hivi, hatujasahau vile ambavyo uliweza kufanyisha mambo ambayo inaitwa ile massacre, Githurai massacre. Hatujasahau ile Kware massacre ilifanyika katika ule mji wa Nairobi, na hatujasahau baada ya finance bill ile video ilifanyika wa 2024 vile ambavyo maGen Z waliuliwa, na hapa niko na list those killed by your regime. Tunaangalia kwamba kuna wale anaitwa kama ule anaitwa Rex Masai. Rex Masai aliuawa. Tunaona kwamba Eric Shieni aliuawa. Tunaona Denzel Omondi aliuawa. Tunaona Chris Kitonga aliuawa. Hii ni list ya wale wote. Unaona page 1 yote hii, watu wote. These are the people who killed by your regime. Na hao wengine wote wameuliwa. That's why tunasema kwamba one day one time ICC lazima ikuje katika taifa la Kenya. Na ile kesi yako ilikuwa imeanzishwa wakati ule mwingine wa 2012 ikafungwa kwa sababu kwa mashahidi waliuliwa, they were killed. Wale walikuliwa waliuliwa huko Tsavo na wengine. We are going to revive this file ya 2020, 2012 ya kwamba the ICC must prosecute our president for the murders ya hizi zote zimefanyika mahali hapo. You cannot accuse Rigathi Gachagua of murdering two people ama one people, na yet you appointed him after those cases zilienda kotini na hakuna mahali Rigathi Gachagua alipelekwa kotini. Ikiwa kwamba unasema kwamba aliua huyo msichana, kwa nini hamjamkamata mkampeleka kotini? But your case is very open. We are saying this. Nikimalizia, hatujasahau the Kware massacre, hatujasahau the Githurai massacre, hatujasahau hata ile ambao waliuliwa kama Gen Zs, akina Rex Masai, akina Eric Shieni, akina Denzel Omondi, Chris Gitonga and these others. Unaona hii list yote hii imejaa watu waliuawa. Unaona hii list from hii wote wote, we are not going to forget. Na tunasema kwamba one time, one time, one time, time, one time after 2027 elections you are going to face the full force of the law. Asante.